Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Young African imeibuka na ushindi mnono mbele ya Zalan FC ya nchini Sudani baada ya kuipiga timu hiyo mabao 4-0 katika dimba la Mkapa. Mchezo huo hatua ya awali, mchezo ambao Young African kwao unasomeka kama mchezo wa ugenini. Haji Manara kupitia Instagram page yake ameandika kuwa hat-trick ya kwanza kwa vilabu vya Tanzania kufungwa katika ligi ya mabingwa Afrika kwa karibia miaka 10 nyuma imepatikana leo kwa Mkapa. Ni yule yule kiboko yao mwite Fiston Pele Mayele. Ndiyo ukisema wale vibonde jiulize wewe ni nani, maana wote tumewapakata tu kwa Mkapa. Halafu yule bata aliyesema Profesa Nabi hatakaa katika benchi kisha kula mida hii. Yes, haiwezekani tuendelee kuwa na wachambuzi nzala ambao kula yao wenyewe tabu na kutwa kuwaongopea watu tu na kuisema Yanga na viongozi wao as if hakuna jema kwao. Naona wachambuzi wengine kina Edo Kumwembe, Shaffih Dauda, Oscar Oscar na hata wadogo zetu wanapendeza na unaona wana madili ya maana, na hata katika ndege tunapishana maulaya. Lakini Nzala anapewa tangazo la betting la mshindi kupata chateni. Jiulize yeye aliyeposti kavuta ngapi kama sio buku tatu. Sasa mtu kama huyo atakuwa na heshima kwa profesa wa football? Nafikiria kuanzisha chama cha wachambuzi wa football nchini ambacho sharti lake kuu uwe unaoga na akaunti zako benki ziwe zinaeleweka. Hii itafanya tunapochambua tusiwaze kwa kutumia tumbo. Tuna shida kubwa katika football ya nchi hii kwa kuwa kocha wao kashapatiwa leseni usiku usiku, basi lazima tubalance. Binadamu kishavuka 50 years lazima uwe na busara, sio kuposti upupu ili upate followers. Followers wenyewe yanakusaidia nini zaidi ya matangazo ya nyeto? Nabi elimu yake anatakiwa afungue chuo awafundishe hao wengine, na ukitaka kujua hilo kishafukuzisha makocha wote waomba Mungu manyonyo. Unadhani tulifluku kumleta? Ni football master hasa. Tuwe na heshima kwa magwiji ya soka. NB kwetu Mtwara tunawaita Limbulunga. Akamtag pale Mayele Fiston. Fiston Kalala Mayele, raia wa Kongo, leo ameibuka na hat-trick ambayo ameipata dhidi ya Zalan FC baada ya kufunga ama kupatika mabao matatu katika mchezo huo dakika za kipindi cha pili cha mchezo huo. Ikumbuke kwa mara ya mwisho hat-trick alifunga Mrisho Khalfan Ngassa miaka ya nyuma sana akiwa Dar es Salaam Young African. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook at Global TV Online. Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.